Oh, salale. Kumbe shemeji ana mtu wake, halafu mtu kule nyumbani kidogo ajinyonge. Wacha nichakate pedo mimi nikampatie umbea jamani. Umbea unaniwasha jamani, pedo. Chakata mambo.
Naona sasa Damia umeshamaliza kulia, labda ungetuambia kwani ulikuwa unalia nini? Bado unamlilia huyo mwanaume wako aliyekukataa?
Hivi nyinyi hapa nyumbani mna matatizo gani? Mna matatizo gani? Unajua nini kuhusiana na mapenzi wewe? Hebu soma shule yako huko taratibu. Wacha kuniingilia na wacha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Na kuingilia tena dadangu. Mbona wakati unalia huko nyumbani sisi tunakuonea huruma, maanake hapo nakuwa sikuingilii. Dadangu, wewe kabisa unajipendekeza sehemu ambapo unaona upendwi. Nani atakaye kufumbua macho? Naona mama anakulazia damu.
Tena wewe na huyo mchuru mwenzako mniache kabisa. Mama ananipendelea na nini? Nyie mnajua nini nyinyi? Tena mwanga mwenzako yule anakuja akiwa anakimbia. Leo mtanijua mimi ni nani. Mniingilie vibaya katika 18 zangu. Niwapange vile inavyotakiwa kupangika.
Tatizo lako Damia, upendi kuambiwa ukweli.
Ni ukweli gani unaozungumzia wewe ambao unaujua? Eti wewe mwenye kichwa kimejaa makamasi. Ni ukweli gani unaoujua wewe? Hebu kalisha kitako chini, ukae ushike madaftari yako usome. Wachana na mambo ya watu wazima, hutoyaweza. We bado binti mdogo sana. Bado hata Krismasi nyingi hauna hapa duniani. Na bado unataka kunifundisha maisha mimi dada yako ambaye nimeziona nyingi. Jamani, watoto wa Aurelia nawaona sasa mmekaa. Mko katika kimti majungu, mko mnajungua. Hebu niambieni kuna nini hapo? Na mimi niweke kitako, manake nimekuja na mbio huko, nina ubuyu nakwambia. Yaani hapa moyo wangu wote unataka kufukuta. Niambieni kwanza, nyinyi mnaongea nini? Dada na mdogo wake. Mwenzetu kwanza umemaliza kulia? Masikitiko yameisha. Msiba ulikuwa wapi? Wa kuzikwa msiba ulikuwa kusafirisha. Marehemu alikufaje?
Pa umekuja kichaa wa familia, labda wewe atakuelewa, maanake nati vimeshaanguka hivyo. Mimi nilikuwa namwambia hapa, dada yetu amezidi kwa kutuainisha. Anamlilia yule mwanaume kama kitu gani? Mama amekaa eti kumpa pole na kumwacha kalala kalala kabisa. Jamani, kuacha sio kilema. Kuacha sio kutoboka macho. Kuacha unajipanga upya. Sasa mwanaume mwenyewe unamlilia namna hiyo, kweli atakuwa anakutaka? Si atakuwa unaona maisha.
Mnasema nini nyinyi? Mna wenda wazimu katika vichwa vyenu. Mtu asichake kunipanda kichwani. Niamue hata nipende gogo, ni mimi nimependa. Mama ana haki ya kumsapoti yoyote yule anayetaka. Kama mjapenda kuhusiana na kitu hicho, tafuteni mama zenu. We mwenda wazimu, we una maisha gani? Una kitu gani ambacho unaweza kukifanya wewe mama kakupenda? Nati zenyewe zimekatika kila siku ni kuweza kumhangaisha mama.
Kweli mimi labda mwenda wazimu wa familia, lakini mkiniwahi mkinipa dawa naweza nikapona, lakini ugonjwa wako wewe hata kuponyeka uponyeki. Wewe kaa zoba, kaa zombi vile. Kaa tunaishi na dudu washa.
Nitakukung'uta wewe kinyamkera, unaniletea uchizi wako mimi. Usiingie kabisa katika masuala yangu. Kaa mbali na mimi. Usiniletee uchizi wako Mage. Mimi sio mama yako ninayekaa na kukuvumilia. Wala mimi sio huyo mdogo wako hapo Mira. Mimi ni picha nyingine. Unanitukana mimi dada yako?
Hebu nyanyua mbariga zako hapo ulipokaa, alafu uje unikung'ute wewe kama nguvu unazo. Nitakuvaraguza hapa mpaka washangae. Nakwambia mama yako atakukuta nywele zimetunka, jicho lenyewe limevimba, na hiyo pua ning'ate nitupe huko, kwa sababu huwezi kumiliki vitu ambavyo vinaweza kuona, kusikia, kunusa, na bado huwezi kuona hatari. Mwangalie kwanza, masikio yake yamekaa kama vipande vya nanasi. Wewe unasema nini wewe? Mwanaume gani unayemlilia? Yule mwenye vinywele utasema utambi? Eh? Au mwanaume yupi? Mbona sijaona mwanaume anayeliliwa hapa? Kwa taarifa yako, mwanaume unayemlilia yuko gereji kule, anabusiana busiana, wamekumbatiana mwenyewe na mwenye gereji.
Unasema nini Mage? Umemkuta wapi mwanaume wangu? Kwenye gereji gani? Yuko na nani?
Basi unajifanya wewe unakaa mdomo unalilia sana, unajua mapenzi. Mwanaume wako huko analelewa, wanamlea wenye pesa. Nenda pale Kilimani kwenye ile gereji utamkuta mwanaume wako kule, anapewa mabusu moto moto. Mwenzangu umekaa hapa unalia ama kama si unalia kajinga.
Mage, mimi sipendi utani. Sipendi utani hata kidogo. Na niko serious. Hebu niambie, umemkuta wapi mpenzi wangu? Ni kweli hayo unayoyasema ama unamwekelea tu?
Vya kusema mimi nishasema jamani. Mtu anayetaka kuvitilia maanani avitilie maanani. Kijini changu kimeshuka. Wewe si unamtaka mumeo mie? Mie nimekwambia mumeo yuko wapi? Kwani kuna ubaya mimi? Mimi nakwambia ukweli dadangu. Sasa hivi nenda katafute kamba au katafute sumu tuje tukusaidie ujue, manake ndugu yangu umeachwa, umeachika, umeachwa, umeachika. Nikute ni uongo. Yaani kuna mtu atanikoma huku nyumbani.
Nimesema ni
Unadhani unaweza kukimbilia wapi wewe? Hakuna mahali pa kutokea, milango yote imefungwa.
Baba, mimi nimesema mimi sipendi hiyo tabia yako. Nimekuja hapa kufanya kazi na sijaja kufanya hiyo kazi ambayo wewe unataka mimi niifanye. Nitamwambia mama kwamba wewe unataka kunibakua.
Sasa kwa taarifa yako, unyanyue huu mdomo wako na kumwambia yule mwanamke eti kwamba mimi nimefanya nini? Nitaka nikubake. Wa mtu anaweza kukubaka na nguo zako, kukubusu ni kukubaka. Tena unatakiwa ushukuru Mungu, mimi nimekuona wewe kinyamkera, nikaja hapa nikasema kwamba nataka nikubusu. Hapa kuna tofauti gani? Kuna kitu gani cha kushangaza? Wewe ni mtoto mdogo. Sasa masemaji, hutotoka huku ndani, na ukinyanyua mdomo wako kumwambia mke wangu, nitakata huo ulimi, takuwa kama zezeta wewe.
Mimi nimekuja kufanya kazi, sikuja kufata mapenzi hapa. Sasa kwa nini unanilazimisha wewe kuningonoa? Mimi sitaki kabisa. Huu ujinga mimi siutaki. Na nimeshakwambia kabisa. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi, nimekuja kutafuta pesa. Kila wakati unanifuata. Na kwanza kuniambia Kashata unakupenda nakupenda. Mimi sikupendi, wewe ni mume wa mtu. Si ukae na mke wako. Mke wako yule ni mrembo. Kama unavyoniita mimi ni kinyamkera. Sasa unanitaka wa nini?
Nasemaje, ukisambaza hii ndoa yangu utanijua mimi vizuri. Mimi nina mamlaka kufanya kitu chochote na kutawala kitu chochote kilichoko ndani ya nyumba yangu bila kuambiwa na mtu yoyote. Sasa nasema hapa mlangoni hautopita, hautopita. Na nisikie umenyanyua huo ulimi wako na kumwambia mke wangu kitu chochote cha kipumbavu, nitakata huo ulimi pamoja na vidole vya miguu na mikono, na utajua sasa mzee Kisasa ni nani.
Lakini unafanya vitu vya ujinga. Kwa nini unafanya? Kwani hujioni wewe ni mbaba mtu mzima? Hujioni kwamba wewe una mandevu, mangerero yamejaa kila mahali? Yaani ni mpaka uje uniangukie mimi. Unaning'ang'aniza kunibusubusu. Mtu mwenyewe sijui unakulaga ugoro, sijui unakulaga vitu gani. Ni baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi natakiwa nifanyaje? Si wewe mwenyewe unanivunjia adabu. Ndivyo unavyowavunjia adabu wasichana wengine wa kazi, alafu wakiondoka unaanza kupiga kelele hakuna msaidizi hapa.
Wewe Nyorodo, unakaa katika nyumba yangu alafu unanifundisha namna ya kuishi katika nyumba yangu. Sasa ngoja nikwambie, hutokula huku nyumbani na nitafanya maisha yako yatakuwa magumu kuliko kitu chochote kile. Yaani utajuta. Hii nyumba uliyoingia ni sasa umeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, na nitakuonyesha namna vibwengo wanavyokaa. Yaani nataka kitu kidogo ambacho umepatiwa na Mungu bure, unataka kuniletea ujinga, unaniletea ukomavu mimi. Sasa nitakuonyesha.
Umeshindwa kulea sasa hivi, unataka dunia ikusaidie kulea? Ni maneno gani hayo ambayo unaniambia? Nitashindwaje kulea mimi kama mzazi? Aurelia, sitorudia tena. Mwambie huyo msichana wako akae mbali na kijana wangu, akae mbali na kijana wangu. Sitaki kabisa kuja kuleta mapepo katika nyumba yangu. Kama umeshindwa kuwalinda hao kunguru wako, dunia itakufundisha namna gani ya kuweza kuwalinda. Akae mbali. Kijana wangu amepata mwanamke ambaye anampenda. Huyo msichana wako kuja kujiliza katika majumba ya watu asubuhi asubuhi, tabia gani hiyo eh? Mwanaume amtaki, anajing'ang'aniza. Ni nidhamu gani hiyo? Lakini mama Marco, hayo ni mambo ya watoto. Mi nahusikaje hapo? Nawezaje kumtuma binti yangu aje nyumbani kwako kuja kukusumbua? Mama Marco, sisi sote ni watu wazima. Hawa vijana wanapoamua vitu vyao, sisi hatuwezi kuwaamulia. Tafadhali, kama kuna kitu ambacho kimekukwaza kuhusiana na mimi ni sawa, lakini kuhusiana na mtoto wangu naomba umsamehe, nitazungumza naye. Ni vyema ukafanya haraka, kwa sababu sina muda wa kusubiri. Naenda kamwambia binti yako akae mbali. Marco wangu ni kijana ambaye ni mtanashati, hawezi kuwa na msichana kama yeye. Kwanza aone amekomaa, yaani aone amekomaa. Ukichukua nazi ukavunja katika kichwa chake kinasema miaka yake, halafu mimi nije nikae hapa eti nasubiri anaitwa nani, Mia aje awe mkwe wangu.
Msichana ambaye amekuwa nikiwa namuona hapa hakuna kijana yoyote ambaye anamtaka, ndo anataka aje amalizie uzee wake kwa mtoto wangu. Yule kweli hata na mayai. Hayo mayai si yameungua, yamekauka. Tizama lugha unazozitumia. Wewe ni mama tena wa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo unataka nifanye nini? Nimpigie makofi, nikae hapa nimshangilie, niseme kwamba ameweza sana kuweza kuja kumsumbua kijana wangu? Nasema kijana wangu akiachwa na huyo mwanamke, akiachwa na huyo mwanamke, hamtokaa kwa amani, hamtokaa kwa amani. Unakuwa na amani sasa. Hii ni nini? Mtu anatokea tu huko na kuja kuivuruga amani yako namna hiyo tu. Huyu madam kila akija hapa anakusanya vitu na kupeleka, haachi pesa yoyote, alafu anataka kuziona pesa. Sasa yeye si angenipa hata kwanza hizo pesa. Huyu bosi na yeye waka anapeleka wapi hivi vitu? Au ni kwa kale ka kijana kanakujaga hapa, kanakujaga kuchukua vitu vya bure. Kale ni kanani kale? Usikuja kukuta kale ndo kameng'enyo kake. Kwa sababu hii mambo ya kuniambia kwamba ni mume wake akipita hapa nimwambie, ah, bosi, bosi, nimeelewa mchezo wako. Sasa kama unafikiri hiki kichwa changu kimejaa mavundevunde, kichwa changu kiko vizuri. Tabidi nimfuatilie yule kijana, au nijidai namtaka yule kijana. Au mimi kidawa nawaza sana. Si nimekuja kuuza duka mimi. Hey, ya bosi nimwachie bosi.
Hivi Mage, hicho ulichokuwa unamwambia dada yako mpaka ametoka mbio kiasi hiki ni mambo ya kweli ama ni mambo tu umeyatoa katika kichwa chako?
We naye sasa mimi nimdanganye na nini? Mwanaume kwa mwanaume yupi? Yule mwanaume gani? Yaani hata akisimama hapo akasimamishwa, yaani hata kijiji kizima kikabaki, yule utamwita mwanaume? Ndugu yako kapigwa na kitu kizito. Kijianaume chake ambacho anakililia huko kiko kinalelewa. Kila kitu nilichomwambia cha kweli. Si utamwona akienda kirudi. Makamasi kifurushi atakuwa tu galala na hema na kupumua.
Shule kweli inasaidia kupumua na kuhema si kitu kimoja. Kama ndo hivyo, angalau basi ataweka akili yake vizuri, sio kututia aibu kila wakati. Kwa familia gani ambayo anaingilia bwana? Mimi kwanza ile familia siipendi kama kitu gani. Nimefurahi niko upande wako. Nimefurahi ulivyokuja kumpuputishia makavu yake, maanake naye kazidi. Upendo gani huo? Kama angekuwa na wapenda wazazi wetu namna hizi, angekuwa anafanya kazi kwa bidii, hata angekuwa anaenda shambani. Katika watu wote ndo mvivu kuliko.
Nikisemaga mimi mdogo wangu naonekana kitu gani? Naonekana kama nati zimefunguka kichwani. Lakini leo msomi umesema, msomi wa familia, nakupa manyota yako. Dadako mjinga sana. Yaani anategea eti analia na mama anamsaidia. Kwanza ngoja kwanza nikuulize, mamako kaenda wapi? Sijamuona kitambo kirefu hapa nyumbani. Eh? Maanake ungekuta ashamkimbilia mama huko ndani kwenda kumueleza, mama unajua tena, Mage sijui kaniambia nini sijui nini. Mama anaanza kuniona mchawi.
Mama sijui, sijamkuta. Mimi nilivyotoka tu shule, nimemkuta dada amekaa hapa. Nikasema ngoja nije nikae niongee naye. Mara ghafla na wewe tunakuona unatokea huko na kabaskeli zako. Unatupa kabaskeli unakuja hapa sasa unatupata. Kwa hiyo ndo hivyo. Labda atakuwa ameenda kutafuta kitu cha kula cha jioni. Si mnajua nyewe mwenyewe mmemwachia mama kila kitu.
Sasa msomi, huyo mfadhili wako si ana pesa? Mwambie mama yetu ana pesa, huku nyumbani kugumu. Watoto wanao lakini hawana msaada. Yaani kama tu kala kaza watu ambao hawana msaada. Mwambie kwanza sisi mataira. Mwambie yani nakwambia ndugu zangu wale wana shida. Mimi kwanza ndo kichwa kimepanda, akija hapa najidai kama chizi kweli. Halafu aache pesa au vipi?
Nyie kweli machizi. Kwani mfadhili wangu anaishi hapa? Mfadhili wangu mimi anaishi nje. Huwa anatuma pesa, walimu huwaga wananipatia. Kwa hiyo mimi na mfadhili wangu hatujawahi kuonana, lakini huwa ananitumiaga barua. Na shule huwaga ananipa. Kwa hiyo wewe ukiwa unaniambia kwamba mfadhili aje hapa akuone wewe chizi, wewe ni chizi, akuone vipi? Mama sikashadhihirisha kwamba wewe chizi. Kwani kuna mtu ambaye amekataa? Hata si wenyewe tunakuona una uchizi. Lakini kwa mbali kuna kama kaukweli fulani waga unavuja nako.
Yaani kuna watu mbwaga wanakuchokoza tu ili mradi uongee mdogo wangu. Kwa hiyo hapo umeniona mimi chizi. Mimi nitakuja kuwashangaza hii familia nyinyi. Mnaonidharau nitawashangaza nakwambia. Niwaache midomo wazi. Watoto pendwa wa mama, angalia sasa. Mwenzako makamasi kele kele. Na wewe mfadhili hata hujui alipo. Eti walimu wanakupaga pesa. Kama wanakulaga hizo pesa.
Huyo mfadhili anajua, wewe unajua anatuma shilingi ngapi kule kwa madolari. Huu wetu ukiyabadilisha na kuwa pesa nyingi. Wewe unajua natuma shilingi ngapi? Unatumiwa kibarua, mwandikie mfadhili, walimu wangu wananiibia, nipe pesa zangu mkononi.
Ama kweli hapa Mira anaongea na amnazo.
Nimesimama hapa masaa mangapi? Yuko wapi huyu mlinzi? Niliajiri nani? Ni kitu gani nimeweka huku nyumbani? Nimeweka ni kama vile limlango limesimama mahali. Sasa kumbe nyumba yangu inajilinda yenyewe. Huyu ametokea wapi? Eti wewe ulikuwa wapi?
Chooni ndipo nilipokuwa.
Siku kuajiri ukawa unashinda chooni kila wakati. Ni mtu gani unashinda chooni kila wakati? Una matatizo wewe. Huwezi kukaa na kugangamala kama mwanaume. Yaani mimi nimekuja napiga kelele hapa naita nishushe mizigo mwenyewe. Ndivyo unavyotakiwa. Halafu baadaye nikupe mshahara wewe. Yaani pesa ninakwenda kuisumbukia na bado tena nakuja kukupa wewe. Natoka huko kapa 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 kapa. Mtu badala kukimbilia kwenye gari na kuanza kushusha mizigo, mimi mwenyewe ndo namba wewe. Nasema leo hiwe ni mara ya kwanza na ya mwisho.
Sasa ninapopata haja kama nilivyopata sasa hivi, mama, nitafanya nini? Unajua nilikuwa nimekaa hapa muda wote, sikujua kama huu ni muda ambao unakuja. Lakini pia ungeweza kunipatia funguo nikaweza kufungua hilo gari na kuweza kukupandishia hivyo vitu ambavyo unavyovitaka. Niko hapa kwa ajili yako, ni mimi ni kijana wako.
Tena wakati mwingine ukiwa unaniambia ujinga, ufungue gari langu. Wewe kama nani? Unataka kuiba nini huku? Unataka ufungue gari langu useme kitu gani katika hilo gari? Usije ukaleta ujinga wewe. Ninapokuja unatakiwa usimame pale nilipokuja na uweze kufungua gari wakati nikiwepo hapo. Uweze kutoa hivyo vitu. Usilete ujinga hapa. Usilete ujinga kabisa. Umebeba ndevu nikafikiri kwamba ni mwanaume, maana nimeweka nyumbani kama mlinzi, kumbe nimeweka welawela tu. Usije ukaleta ujinga hapa. Huyu Bina hana kazi, anaweza kakaa hapa na kuwa mlinzi.
Nimekuelewa mheshimiwa, mheshimiwa, nimekuelewa sana na zamani sana kwa kweli, haja ilikuwa imenibana, lakini kwa sasa nitakuwa makini, nitakuwa makini sana na nitajituma kwa kweli. Kibarua changu siwezi kukipoteza kwa sasa. Kiukweli nahitaji hichi kibarua sana.
Mwendo tunaondoka nao kama mwendo wa soja jamani. Nimechoka. Yaani ulivyonikurupua shoga yangu. Unajua ni ndio nilikuwa nataka nibandike sufuria lile la miogo. Jioni watu wapate miogo wale. Lakini ngoja kwanza nikuulize. Una uhakika uamuzi ambao unataka kuchukua utakuwa sahihi kwenu? Najua una uhakika kwamba iwapo kigundulika kwamba wewe ni mjamzito, yule mwanaume kweli atakubali? Ama tutakuwa tu tumeenda kupoteza muda, ndio unaongeza machozi zaidi.
Madina, sijali chochote. Kama mbwai na iwe mbwai. Ni bora ajue kimoja. Kama ni mjamzito ajue kwamba yeye ni baba. Ni bora nikapime kuliko kukaa hivi na wasiwasi. Labda atakubali mtoto wake. Na pia labda atanirudisha tena katika mikono yake. Nimemzoea Marko wangu. Hata kama tunapata chetu kidogo, lakini kuna amani.
Lakini unamwamini huyo mdogo wako jamani, kidebe cha maji? Manake Mage yule mwenda wazimu. Unaweza kukuta tu amekupanga hivyo ili kukufanya kichwa chako kijae, na wewe ukajaa kwenye mfumo. Mage ni kichaa, tena kichaa kweli kweli. Mtaa mzima unamjua, na nyinyi kama familia msitake kuniambia kwamba hamumjui. Anaweza kutunga story yule, kwa sababu amesha kuona unalialia sana. Labda ikawa ni sababu ya kuweza kukutoa katika hicho kilio ambacho unacholia kila wakati.
Mage mimi sijawahi kumwamini. Nawezaje kumwamini kichaa? Yule wakati mama anamzaa anasema alimwangusha, na ndio maana kichwa chake ni kama ubongo umetikisika. Lakini anaweza akawa labda kweli aliona kitu. Hatuwezi kumpinga moja kwa moja. Ni bora mimi niende nikapime, kwani kuna shida gani? Tunakaribia hospitali, majibu yatajulikana na huyo Marko atajua. Kwa hiyo wala usiwe na shaka rafiki yangu. Nadhani huu ni wakati wa kumrudisha Marko katika mikono yangu.
Nadhani tutaonana wakati mwingine. Inabidi nirudi nyumbani. Yule mwanaume wangu asije akagundua kitu chochote. Nakupenda sana. Na kuhusiana na swala lako nimekusikia, lakini siwezi kuachana naye kwa sasa. Unajua bila yeye hatuwezi kupata pesa. Usi unaona, hata mtoto wako unaweza kumlipia ada. Ilibidi nimpachike yeye ndipo aweze kumlipia yule mtoto ada. Kama sikumpachika ule ujauzito, unafikiri nini kingetokea? Mtoto sasa hivi angekuwa katika hekaheka na kuhangaika. Huna kazi yoyote, mapenzi tu hayatoshi.
Kwa hiyo Meda, mimi unaniona kama mwanaume tu wa kutumia pindi unapokuwa na matamanio yako.
Unakuja kwangu? Yaani mimi hadi mtoto wangu analelewa. Sikiliza nikwambie Meda, naweza nikawa sina pesa, lakini mimi nataka kuishi na wewe kama familia. Sijisikii vizuri kabisa ukiwa kwa ule mzee, hata kama nakusaidia pesa ulizochuma sasa hivi zinatosha. Tuje tuishi kama familia, tuache haya mambo ya kunyatiana nyatiana, sio mambo mazuri hata kidogo.
Hivi Walter, wewe unataka mimi nije nikae na wewe alafu nini kitokee? Unajua mtoto yuko form 3 sasa hivi. Unataka nikamwambia yule mzee kwamba yule mtoto sio wa kwako, ni wa kijana mmoja anaitwa Walter, alafu nini ambacho kitokee? Unataka yule mzee afe kabla hajanikabidhi chochote? Hivi unafikiri yule mzee ni mjinga? Hajanikabidhi chochote kile, wala hajaniambia kitu chochote kuhusiana na mali zake, zaidi ya lile duka niko nalo pale, na lile duka linakulisha wewe. Kaa kwa kutulia bwana, kama ni familia itakuwa tu, na mimi nakupenda wewe, sio yule mzee. Yule mzee ni wa pesa.
Lakini mimi nachoka, nachoka kuibaiba, nachoka kujilia vitu ambavyo ni vya kwangu mimi mwenyewe kwa wizi. Utanielewa lini Meda? Wewe unachojali ni mali tu, hujali utu. Ipo siku hii siri itakuja kufichuka na mambo yatakuwa mabaya zaidi. Ni bora tu kuweza kujisafisha na kuweza kujing'atua. Sijui unalionaje? Yaani mwanamke unapenda vitu vya hatari wewe. Mimi sipendi kabisa haya maisha.
Kama upendi, tafuta pesa, sio ukae hapo unategemea mimi Meda ndo nilete kila kitu. Eh? Wewe una kazi ya kukaa tu hapo, upake virangi wanawake, ulete shilingi 2000 3000, zinatosha nini? Maisha sasa hivi yamepanda. Tafadhali, kama una kitu kizuri cha kuweza kuniongezea katika maisha yangu, bora tu unyamaze ukae kimya. Mimi nitakupigia simu, naondoka.
Wewe nenda, lakini kumbuka, ipo siku uvumilivu wangu utanishinda.
Mtu anapiga kelele na pesa hata ya matumizi hana. Yaani mimi ndo namtafutia? Huenda wazimu kweli, anapata wapi nguvu na ujasiri hata wa kuongea namna hiyo jamani?
Ni kweli wewe ni mjamzito, una mimba miezi 2, hongera sana. Lakini pia katika karatasi ya dawa nimekuandikia kuna baadhi ya dawa inabidi uende pale dirisha la dawa kwenda kuzichukua. Inabidi ujijali afya yako. Una upungufu wa vitamini B na vitamini A. Pia nimekuandikia katika karatasi yako ukapate kuchukua. Kula mboga za majani, matunda, kunywa maji mengi na ujilinde pia kwa ajili yako na mtoto.
Asante sana daktari. Asante. Mimba ya miezi 2, tunaweza kujua ni mtoto wa aina gani? Labda kama umeshaanza kuona hata jinsia. Kwa sasa itakuwa ni mapema sana kuweza kupima jinsia, lakini unaweza kuja kipindi unapokuja kliniki nyingine. Tarehe niliyokuandikia unaweza kuja kuangalia jinsia ya mtoto ni jinsia gani. Kwanza unatakiwa uchukulie afya yako serious, nikimaanisha ufuate maagizo ya daktari ili kuweza kumlinda mtoto uliyekuwa naye pamoja na wewe. Sawa?
Nimekuelewa daktari. Kwa hiyo unamaanisha mimi nina mimba miezi 2? Nina mimba jamani, Marko wangu. Nimembeba Marko mdogo katika tumbo langu. Daktari, unajua hii mimba ina umuhimu kiasi gani? Eti mimi nakwambia. Unajua daktari, ngoja nikwambie, nilikuwa nimevunjika moyo. Na kiukweli hata nilikuwa sijijali. Nilikuwa naona kama dunia yangu imeanguka. Lakini sasa hivi umenirudishia uhai.
Ninafurahi kusikia mimba hii ina umuhimu sana kwako, maana yake utajijali. Lakini pia niseme fuata maelekezo niliyokupatia, yote yatakusaidia. Tukutane katika kliniki nyingine, tuwapatie na wagonjwa wengine ambao wako katika foleni tuweze kuwahudumia.
Nina mtoto jamani katika tumbo langu. Najitahidi mama, si unaona namna ambavyo ninavyokipangua chuma hiki?
Changamka.
Kidogo tu utafika haraka, wala usiwe na mashaka.
Changamka zaidi ya hapa.